Uchunguzi wa ajali ya barabarani iliyoua watu wawili ambapo gari la mwanamuziki Charles Njagua Kanyi maarufu Jaguar limedaiwa kuhusika. Basi leo umechukua mkondo mpya baada ya walioshuhudia kudai kuwa polisi wa Sagana katika kaunti hiyo ya Kirinyaga wana njama ya kuhujumu ushahidi.
Wanadai kuwa gari lilikuwa likiendeshwa na mtu mwingine kabla ya Jaguar kushika usukani baada ya ajali kutokea. Mwanahabari wetu Steve Juma ana taarifa hiyo kwa kina.
Ajali ilitokea Jumanne kwenye barabara ya Makutano kwenda Sagana, mita chache tu kutoka kwa lango kuu la kambi ya polisi wa utawala ya Rukanga, kaunti ya Kirinyaga. Vijana wawili walipoteza maisha. Inadaiwa Mugo Mwangi na James Maingi ambao walikuwa wakisafiri kwa pikipiki walifariki baada ya kugongwa na gari la aina ya Range Rover lenye nambari ya usajili KCB 808J.
Niliona tu pikipiki angani kama imegonga pande ya left yangu, lakini muda hiyo gari ikacross kwa barabara katikati, ikaenda ikapanda ng'ambo ile ya right.
Tangu kisa cha ajali hiyo kuripotiwa, kumekuwa na taarifa tofauti, kinyume na taarifa ya polisi. Walioshuhudia wanadai ajali ilisababishwa na dereva mwanamke na aligonga pikipiki baada ya kupuuza maagizo ya wajenzi barabarani.
Niliona mwanamke alitoka side ya driver akaenda side ya hiyo ingine, alafu mwanaume akakuja side ingine. Mwanaume mwenye alikuja side ingine alikuwa amevaa t-shirt ya grey.
Ilikuwa inaendeshwa na bwana mmoja anaitwa Charles Kinyua Njagua. Alikuwa anaendesha hiyo gari akielekea sehemu za Makutano, Nairobi.
Inadaiwa polisi hawakufuata taratibu kuhusu ajali, kwani waliondoa gari husika haraka kutoka eneo la tukio, lakini vipande vya pikipiki na vya gari vilikuwa barabarani.
Walificha kwa sababu ukiona wakificha namba ya gari wako na kitu wanaficha.
Baada ya ajali, jamaa za familia za waliofariki waliandamana hadi kituo cha Sagana ambapo wanadai walifukuzwa.
Kuna kitu walienda wakafanya kwa polisi, kwa sababu sio yule ambaye tulikuwa ameniuliza maswali alibadilika. Kwa hivyo kuna kitu kiliendelea huko. Juu wakati aliniambia ati mimi ndio niko na stakabadhi zote za hizo gari, za hiyo gari na usijaribu kuiangalia. Si mimi niko na haki ya kujua ni gari gani imegonga mtoto wangu na kwa nini alinikataza. Sasa niliona kuna jambo.
Aidha, wameshangazwa na ujumbe wa Jaguar katika mtandao wa kijamii akidai kwamba alikuwa anaendesha gari hilo wakati wa ajali. Katika kituo cha polisi cha Sagana, gari la Jaguar tayari lilikuwa limeachiliwa wakati tulipofika leo asubuhi. Madai kwamba Jaguar hakuwa kwenye gari ambalo lilisababisha ajali limepuziliwa mbali na familia pamoja na walioshuhudia kisa hicho, huku familia ikisema kwamba kuna njama ya kuhakikisha kwamba hawajapata haki. Steve Juma, NTV katika kaunti ya Kirinyaga.